Mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya, Eric Omondi, rasmi amekabidhiwa mtaa wenye jina lake maeneo ya Kisumu nchini Kenya, na Eric amepewa heshima hiyo kutokana na kuthaminiwa na mchango wake kwenye jamii kupitia tasnia ya uchekeshaji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Eric pia amewahasa vijana kutokata tamaa na kufanya kila kitu kwa juhudi. Eric Omondi yeye akawa ameandika maneno haya kupitia mtandao huo. Akasema, asanteni sana serikali ya Kisumu kwa hili, thamani mlionipa daima nitaifurahia. Nitatoa ahadi kuwa mtazidi kujivunia. Nitahakikisha naliinua jina la Kisumu na la nchi yangu ya Kenya juu na juu zaidi. Hapa ni nyumbani, mji wangu, nchi yangu. Naomba hii iwe ni motisha kwa kila mtu kwenye nchi hii. Haijalishi wewe ni nani, unatokea wapi, kwa kuamini na kufanya kazi kwa bidii unaweza kuvuna chochote. Haya ni maelezo ambayo ameandika Eric Omondi baada ya kukabidhiwa mtaa. Haya ambayo of course hiki ambacho wamekifanya nchini Kenya ni kuwapa thamani wasanii kwa kazi ambazo wanazifanya, lakini pia kuwakilisha vizuri sana mataifa yao. So tumeona hizi systems zinafanywa pia hata katika mataifa makubwa. Kwa mfano taifa lenye nguvu pale nchini Marekani wameshatoa mitaa mingi tu kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa na mchango. Kwa mfano mapema sana mwaka huu tumeona Meek Mill amepewa mtaa wake. Ukiachana na yeye, kuna wasanii wengi ambao wamefanikiwa kwenye hili. So hii inaonyesha serikali inawatazama kwa jicho la tatu na inaona nguvu yao ya kuitambulisha nchi zao kimataifa. Wewe nini mtazamo wako kwenye hili? Tuandikie kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Usisahau kulike na kusubscribe kila wakati ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi zinazoendelea kutokea duniani.
Hey, wazee. Lazima.